Hello, habari wapenzi, karibuni tena darasani. Na leo nitakwenda kuwafundisha jinsi ya kusuka nywele aina ya butterfly lock kwa kutumia nywele ya passion twist ndefu. Kumbuka butterfly lock unaweza ukaisuka ndefu ama unaweza ukaisuka fupi, ni vile ambavyo utakuwa unapenda. Lakini hapa sisi tumesuka butterfly lock ambazo ni ndefu kwa kutumia nywele ya passion twist. Hapa tumesuka kibutu, then tumeingiza nywele yetu kwa kutumia sindano ya crochet, na nitaanza kwa kusuka chini nikiwa sikazi silegezi, nakuwa nipo katikati. Hukazi wala hulegezi nywele yako. Utakwenda kuisuka kwa mfumo huo mpaka utakapoona imeshika vizuri, then utaanza kulegeza kabisa. Utakuwa unaweka ile nywele yako ukiwa umeilegeza. Jamani, siri kubwa ya kupata butterfly lock nzuri ni kulegeza. Hakikisha hiyo nywele huikazi. Ukishakaza tu umesuka kitu kingine cha tofauti na butterfly zako hazitatokea. Nafikiri kama unaona tunavyosuka, zile butterfly ambazo tumedhamiria zinaonekana na zinatokea. Hii nywele ni nzuri endapo ukijua jinsi ya kuisuka. Hautakiwi kukaza, hutakiwi kulegeza, unatakiwa uwe katikati. Then mwishoni pia haifungwi. Ukishafika sehemu ambayo unaona inakaribia mwishoni, gawa nywele zako pande mbili. Alafu rudi juu, anza kurudi juu. Hapo ndo unakuwa unaweka lock. Hii haichomwi jamani, kama watu wengine wanavyofanya. Ukishaweka lock, unachukua tena kipande chembamba ambacho ni cha kufungia sasa. Weka, sokota sokota mpaka kitakapoisha, then unafanya kama unaifikicha kidogo, unakuwa tayari. Na hapo kile kinachobaki unakwenda kukata na mkasi. Kama hujanielewa kwenye nywele ya kwanza, usiwe na wasiwasi. Angalia kwenye hii nywele ya pili kitu ambacho nakifanya. Hakikisha kwanza umeweka nywele yako moja ndefu, moja fupi. Ile ambayo tutakuwa tunazungusha lazima iwe ndefu ili isiwahi kuisha. Hapo tunaichambua chambua vizuri kwanza kabla ya kuanza kusuka. Na kama nilivyoeleza, tumesuka kibutu then tumeingiza nywele yetu kwa kutumia sindano ya crochet, na hapo unakuwa haukazi wala haulegezi, unakuwa upo katikati, kwa sababu nywele yetu inatakiwa iwe flexible, isiwe imechachamaa, inatakiwa iwe imelegea kabisa. Kwa hakikisha haukazi. Unaona? Unaanza kulegeza mkono wako. Legeza mkono, legeza mkono nywele isikaze. Jamani, narudia kwa mara nyingine, legeza mkono hiyo nywele isikaze ili itengeneze hizo butterfly ambazo tunazizungumzia. Unaona jinsi ambavyo tunafanya? Unaona jinsi ambavyo tunafanya, utaenda kuiona hiyo nywele jinsi ambavyo itakwenda kuwa. Kumbuka butterfly unaweza ukaisuka ndefu, unaweza ukaisuka fupi. Na sio nywele ya passion twist peke yake, nywele yoyote yenye jamii ya passion twist, inaweza ikawa selfie, inaweza ikawa rose, inaweza ikawa mzuka, yoyote ambayo ina jamii ya mawimbi haya ambayo yana vibration, unaweza ukatumia kusukia nywele hii ya butterfly lock. Kwa wale ambao hawafahamu, inaitwa butterfly lock, lakini nywele ambazo unasukia ni nywele yote ambayo iko soft na ina mawimbi kama hiyo hapo. Hii tuliyotumia sisi ni passion twist, na mrembo wetu tulimsuka bunda mbili na zikatosha vizuri na akapendeza. Unaona, baada ya hapo tutakwenda kukata zile za chini zote zilizobaki, na utakuwa sasa umelinganisha kupata ile size ambayo unaitaka wewe. Kama unahitaji kusuka fupi, unaweza ukakata hizi nywele zako zikawa fupi kabla ya kusuka, au ukatumia passion twist fupi. Njia nzuri na sahihi ni kutumia passion twist fupi kama unahitaji kusuka fupi, na kama utahitaji kusuka ndefu kama sisi, basi tumia passion twist ndefu kama sisi ambavyo tumefanya hapo. Usukaji ni kama ambavyo nimefundisha. Hakikisha haukazi, mkono wako unaposuka uwe flexible, uwe umerelax ili nywele zisichachamae. Kuna tofauti ya butterfly lock pamoja na lock. Lock ni ile ambayo inasukwa kwa kutumia nywele yote jamii ya kinki na inakuwa inakaza. Sasa tusichanganye hivi vitu viwili. Hakikisha umesuka butterfly lock kwa sababu inakuwa yenyewe haikazi kichwani na wala haichachamai. Inakuwa iko flexible, ni laini, mteja anaweza akabana bila kupata maumivu kwa style yoyote ambayo atapenda. Hiyo ndio butterfly lock. Kumbuka tumetumia nywele ya passion twist. Kwa wale ambao wanapendaga kuuliza bunda ngapi, please jamani, jitahidini kuangalia video mpaka mwisho. Ni mara nyingi nikifundisha nywele zangu huwa natamka kabisa kwamba nimetumia bunda ngapi, lakini still katika video hii mtu anakuja anauliza umetumia bunda ngapi, na wakati kwenye video nimetaja. Jamani, tujitahidi kuangalia video, sisi tunaandaa kwa ajili yenu. Tunafundishana kupitia mtandao hapa. Kwa hiyo jitahidi na nyinyi kuwa mnaangalia video detail kwa detail ili kupata kile ambacho kinatakiwa au kupata kilichokuwa sahihi. Sasa naelezea hapa ni bunda mbili ndo ambazo tumetumia hapa, pakti mbili zimetosha kichwa kizima. Lakini atakuja mtu atasema umetumia bunda ngapi kwenye comment. Please jamani, tujitahidi kuwa serious, angalia video mwanzo mpaka mwisho kama sisi ambavyo tunahangaika kuwaandalia nyinyi ambao mngetamani kuona hivi vitu kwa undani zaidi. Hata sisi tunaweza kuandaa tu clip ambazo zinaweza zikawa fupi, lakini tunaandaa hivi kwa sababu ya wewe uone detail in detail. Nikiandaa kitu kifupi unaweza usielewe nini ambacho tumekifanya kupitia video hiyo. Kwa hiyo tujitahidi jamani, tuwe serious, mtu asiulize maswali ambayo tumeyazungumzia kwenye video kila kitu. Unaona, baada ya kumaliza sasa tunakata vile ambavyo vimebaki chini. Hii nywele haichomwi. Yes, na huo ndo muonekano wa mwisho sasa wa mrembo wetu baada ya kumaliza. Hizo unazoziona hapo ni bunda mbili za passion twist, na hiyo tulitumia passion twist ndefu. Unaona muonekano wake jinsi ulivyo. Hiyo ndio butterfly lock kwa wale ambao watapenda kuisuka. Na kumbuka, nimesisitiza, sio lazima usuke ndefu kama sisi. Unaweza ukasuka ndefu ama ukasuka fupi, na hiyo nywele unaweza ukaachia na unaweza ukabana. Ni matakwa ama mapenzi ya mteja wako au wewe utakayekuwa umesuka hiyo nywele. Ni nywele nzuri, iko comfortable, haina joto na ni nyepesi ikiwa kichwani. Kwa wale ambao mtapenda, unaweza ukajaribu kufanya kile ambacho tumekifanya, au kama ulikuwa hujui, basi I hope nitakuwa nimekusaidia kupitia video yangu kujifunza jinsi ya kusuka nywele ya butterfly lock. Mimi niseme nawapenda sana. Nawapenda sana. Tukutane tena kwenye video inayokuja. Tutakwenda kuandaliana madarasa mengine na vipindi vingine. Kwaherini. Bye bye.